Flirt ndo nini?
Kuflirt.
DJ.
Flirting.
Kuflirt ndo nini?
You said yeah, flirting, like flirting.
Kucrush?
Like having a
Hapana. Mimi mdogo mno wa Christina.
Sasa who cares about the age?
Hapana, hapana, mimi mdogo mno.
You guys never flirted.
Hapana. Ah, yani message za kazi.
Hamja flirt.
Za kazi, yani kazi, unajua kazi ilivyo.
Mliflirt, mkuflirt.
Hamna bana, bana, tuheshimiane bana, Diva bana. Mimi ni flirt.
Ah, it's a yes or no.
Haijawahi kutokea na haitakaa itokee.
It's flirt.
Hamna.
Aya.
Message za kazi zile za naomba kitu fulani, naomba kitu fulani, nimemtumia yeye ataangalia pale.
Nani alikuwa anaanza kumtumia mwenzie? Sasa why are you saying wewe ni mdogo kwake?
Sasa si
Do you care about the age with a woman?
kwenye mahusiano, yes, najali.
Unajali? Aha. Unataka mpishane umri gani?
Maana mimi nataka niwe mkubwa kwa mpenzi wangu.
Miaka mingapi?
Niwe mkubwa tu nimzidi, kama mimi nina 30, yeye akiwa na 22, 23, 24, safi.
Ili umtawale vizuri.
Sio ni mtawale.
Uwe na ile nani ya kiume.
Anisikilize. Niwe nimeyaona mengi kuliko yeye. Unajua sometimes nao ni nzuri mume ukiwa unamwambia mkeo kwa experience. Kwamba hili sio zuri mke wangu. Lakini wewe ushaliona jua, ushaona mengi. Lakini sasa lakini ukiwa mfano mimi ikija kuoa mwanamke eti kwa mfano mimi basi sasa hivi sina miaka 30 na hivi. Alafu niwe mwanamke miaka 32, sijui sasa tunaongea nini?
Kwa Christina not your type.
Kamaliza sijui eti form 4 elfu mbili na ngapi? Naye kamaliza mwaka huo huo.
Kwa Christina she's not your type.
Hapa usiweke kwenye mahusiano Diva. Mimi nataka huu ujumbe tuwe kwenye kazi.
Sio weki kwenye mahusiano, naiweka kwenye kazi. She's not your type.
Sio kama ni mwanamke mbaya, ila kwa umri wake na mimi tofauti. Mimi napenda mwanamke ambaye yupo chini yangu.
So probably she's not your type.
Kwa umri wake, mwanamke mzuri anaweza kuvutia watu wengine.
Lakini kwako ndio hiyo, not your type.
Umri wake ni mkubwa sana kuliko na mimi. Type inaenda kwenye umri basi, kama ni hivyo sawa.
Yeah, sio mtu ambaye unaweza, sio type yako yani. Yes. Unaogopa maswali ya mapenzi.
Ah, sasa hivi sina mahusiano.
Unamuogopa.
Sasa hivi nina mahusiano ndo yanaanza.
Sasa ni ukiwa na mahusiano ndo ni kwa you're protecting your relationship.
Kwa hiyo nayalinda, naya protect, na kwa sababu sasa hivi anafuatilia. Nitumia message kwamba silali nafuatilia.
Baby anaongea nini? Jina lake nani mpenzi wako anatarajia kumwoa mwezi wa 7?
Jina ameniambia nisitaje.
Kwa nini?
Aliniambia tu sema una mpenzi lakini usitaje.
Hasa kama wako wengi.
Hapo wengi vipi? Kwani maagizo unipa na watu wangapi? Si anajijua kama wewe upo na mimi maagizo hujanipa maana sio wewe. Sasa si simple tu hiyo Diva. Alinipa maagizo anajijua, eh?
Hiyo sio self defense kweli? Sio self defense.
Hamna, alinigia maagizo.
Hiyo ni defensive mechanism. Basi herufi ya kwanza, herufi ya kwanza.
Naingia kwenye kipindi ulionigia maagizo ndo wewe.
Ya herufi ya kwanza.
Achana na herufi za kwanza Diva. Wewe tukutane mwezi wa 7 dadangu. Najua hii shughuli utaibeba.
Naomba kadi sana sana sana.
Sio kadi, kadi ya mwaliko. Wewe shughuli ni ya kwako Diva.
Tena mimi ndo nitakuja kutangaza usiku.
Shughuli ni ya kwako hii, utaibeba vizuri. Mwezi wa 7 inshallah.
Sema atakuwa mtoto fulani 0.5.
Point five ndo nini?
Yaani yule yaani yule mtoto fulani shombe fulani.
Maneno ya mjini yananisumbua sasa hivi. Ah, ni binti mzuri wallahi.
Ni shombe?
Shombe sielewi lakini ni binti mzuri.
Shombe ni yule binti ambaye kachanganya damu, let's say kuna Uarabu fulani au Upemba fulani.
Yaani binti mzuri.
Ah, Uarabu fulani au Upemba fulani.
Ni baka binti kazuri mashallah.
Uarabu fulani au Upemba fulani. Huyu anao wengi, huyu anao wengi.
Umeiongea, umeona, umeiongea kifamilia eti. Ni mna nini? Unajua familia ikawa cha familia, umeisisitiza na mkono wa kushoto.
Tujue.
Ana ni binti mzuri. Mimi dadangu bwana, mwezi wa 7 inshallah, Mungu akijalia kheri. Najua jambo langu ni jambo lako.
Kabisa.
Tafurahi sana ukishiriki.
Nitakuwepo.
Uje. Unisindikize kwenye kheri.
Kabisa.
Mwezi wa 7 inshallah. Mungu ajalie kheri, pasitokee mtihani wowote, tuwe salama, tuwe na afya njema. Mwezi wa 7 tufanye sherehe nzuri kabisa. Kwa sababu binti nilimwambia, akaambia mimi sitaki sherehe.
Kabisa.
Nikamwambia hapana. Mwanaume tunafanya sherehe kwa sababu ya hizi sherehe ni kama kumbukumbu. Sisi tumeambiwa kwenye dini tuna sherehe tatu sisi. Unazaliwa, unafanya ndoa, baadaye unafariki. Kwa hiyo tutafanya nzuri tu. Na uzuri, bosi wangu Ghalib Said Mohamed GSM, yeye na familia yake wameshaniahidi mimi kwamba sherehe nitakayoitaka watafanya.
Nice. Kabisa. You deserve it.
Yoyote. Sherehe nitakayoitaka watanifanyia.
You might not know this, but the minute umeingia, nakumbuka nilikwambia, ulisema katika utangazaji Diamond amekuopa ofa na kuna Yanga.
Yeah. Yeah, Yanga.
Kwambia nenda Yanga.
Yeah. Ah, umesema leo hewani ulinishauri nisije Wasafi.
The minute
Diamond kasikia. Kuna siku alizungumza hili neno Diamond kwamba alikuwa juu nikitokea pale katikati nikaacha kuja Wasafi nikaenda Yanga.
I'm sorry.
Bora leo umejisema mwenyewe.
No.
Bwana bosi wangu Nasibu.
Unajua ninavyompenda bosi wangu hadi nimemchora tattoo.
Diamond Platnumz. Ni kweli.
But nimeangalia what the Nakupenda pia na wewe.
Lakini pia unanipenda na mimi mdogo wako. Ndio maana na watu wajue kama unanishauri kama mdogo wako.
Na niliangalia mbali pia.
Kabisa, eh.
Kwa sababu sasa hivi umekuwa Tanzania One.